In this the house. Yes, kumekuwa na maswali bwana, mimi ni sauti ya ngapi? Sauti ya ngapi? Sauti ya ngapi? Sauti ya ngapi? Ndugu yangu, sauti kama sauti hiyo hiyo ndo sauti yako. Tunasema sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya nne, kwa sababu tunataka kuimba labda kwaya na kadhalika. Watu wa kwaya wengi wanauliza mimi ni sauti ya ngapi, kwa sababu wamezoea kuimba kwaya. Lakini kama unataka kuwa msanii ambaye wa kujitegemea, lazima utafute sauti yako ambayo utakuwa unaitumia katika kurekodi santuri zako ama nyimbo zako utakapokuwa unafanya huko mbele. It must be that you know your own vocal quality and ability. Sawa, uwezo wako wa sauti pia na ubora wako wa sauti lazima ujue. Unajua kwa kujua mazoezi ya wanasema vocal range, ujue sauti yako inaanzia wapi na kisha inaishia wapi. By the way, hapo hapo pia utakiwa ujue kabisa kiwango chako cha upayukaji kikoje, pia hisia zako zikoje. Ukishajua hayo, hutakiwi kuhofia labda unapokuwa unasikiza nyimbo ama wimbo unakutana labda mimi nikimwaza namwaza Harmonize huyu hapa, Alikiba huyu, au labda maybe Martha Mwaipaja huyu, ama nani labda Gozbert. Kwa mfano labda eti mimi nimefanya Gozbert, basi niseme basi mimi nitakuwa naimba kama Gozbert. Kwa hiyo akili yako na mawazo vinaanza kuwa kama Gozbert. Hapana, huwezi kuwa Gozbert. Kiki will never be like Gozbert, alright? Kinachotokea ni kwamba unatakiwa kuitambua sauti yako. Let's say mtu anakuambia hebu imba tu bila kuanzia, unaanza kusema mimi hapana, wewe.